Hello watu wa Mungu, karibu tena hapa RFK TV Online katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Na kuomba lakini kabla ya yote, hebu bonyeza hapo sehemu ya kusubscribe na pia usisahau kucomment na kulike hii video pamoja na kushare kwa watu wengine. Leo katika Sauti ya Faraja naongelea namna ya kuwa na muonekano mzuri. Boresha muonekano wako. Katika kuboresha muonekano wako nitaongelea habari za nywele, masikio, kunukia, viatu na uvaaji wa nguo. Katika kipengele cha nywele, mtu wa Mungu, unatakiwa daima uzipende na kuzijali nywele zako. Kwa wale wanaosuka, ukisuka ukiona hizi nywele zimetosha sasa, hebu kafumue, kasuke mtindo mwingine. Kwa wanaochana, daima usisahau kuchana. Kama nywele zako zina tabia ya kuvurugika vurugika kila unapotembea, hebu tembea na kitana au kichanio uweze kuwa unachana nywele zako. Mtu wa Mungu, katika masikio utakutana na watu, ukimchungulia sikio lake lina nta, yani ule uchafu umejaa hadi unajiuliza, hivi anaoga kweli? Mtu wa Mungu, kama kweli wewe unaoga, masikio yako yatakuwaje machafu? Lakini wengi sana unaokutana na hali hii wanakuwa ni wale watu ambao hawapendi kusafisha masikio wanapooga. Mtu wa Mungu, hebu anza hii tabia ya kila unapooga hakikisha usitoke bafuni kama hujasafisha masikio yako. Utaona jinsi sikio lako litakavyokuwa safi muda wote. Na kitu katika kunukia, mtu wa Mungu, niliwahi siku moja kupanda basi asubuhi na safiri naenda mkoa fulani. Yaani katika kupita tunapita kwenye korido ya pale, nilipishana na mtu. Yaani ananuka kwapa, kwapa linanuka asubuhi, fikiria saa 11. Unajiuliza, hivi huyu anaoga kweli au huwa haogi? Mtu wa Mungu, kama wewe kwapa lako huwa linatema, kuna deodorant nyingi zipo zinauzwa hata bei rahisi ambazo zinasaidia kuondoa harufu ya kwapa. Hebu jaribu kuanza kununua na uwe unajipaka hizo deodorant. Pia kuna manukato yapo ya bei rahisi mpaka 10,000 unapata. Unajipulizia na unanukia vizuri mpaka mtu akikusikia atafikiria umenunua 50,000 hayo manukato, kumbe umenunua 10,000 tu. Mimi namshukuru Mungu katika hii kunukia. Yaani mimi napenda kunukia nyie. Na hii namshukuru Mungu ofisini kwangu watu utasikia, oh, Glory Basuta unanukia, Glory Basuta unanukia. Yaani namtukuza Mungu, nasema asante Mungu umenisaidia kwa hili kuweza. Kwa hiyo na wewe mtu wa Mungu, hebu anza nunua manukato. Nunua bei ya rahisi yapo mengine, anza kujipulizia unukie. Unavonukia vizuri ndivyo unavyokaribisha baraka na vitu vyema kwako. Ukiwa unanukanuka hauwezi kupata vitu vyema, na kuambia mtu wa Mungu. Na kitu kingine katika muonekano, hebu jaribu kuchukua na kucha, tengeneza kucha ambazo zitakufanya wewe uwe katika muonekano mzuri. Niliwahi kukutana na mkaka mmoja, kucha zake zina uchafu, kuna uchafu weusi. Yaani utafikiria yule mtoto ametoka kuchimbua chini, michanga imeingia mauchafu. Yaani unajiuliza hivi hivi unajisikiaje unavyoona kucha zako chafu hivi, lakini umekaa tu. Penda kucha zako, zisafishe. Ukiona uchafu tafuta kijiti, toa kwenye uchafu huo kwenye kucha. Kwa sababu unavyoongea na watu sometimes unaona unafanya kama hivi, unatoa mikono, wanaangalia, watakuwa wanakusema pembeni, wanakungonga. Mtu wa Mungu, muonekano ni kitu kizuri sana. Na kuja katika mavazi, utakutana na mtu amevaa nguo, yani anachekesha. Hebu jua mwili wako na nguo ambazo zitaendana na wewe ili kuondoa kutokuonekana vizuri. Usivae tu nguo ulimwona fulani amevaa ukasema na wewe uige uvae. Je, wewe mwili wako inaendana na hiyo nguo? Na nguo watu kupendeza sio lazima ziwe amenunua mamilioni malaki huko, hapana. Hata mitumba hii Nguo yako ya mtumba unaweza ukapata nzuri, unaifua, unainyoosha, unavaa, unapendeza. Mtu wa Mungu, jinsi unavyopendeza, unavyokuwa na muonekano mzuri, ndivyo ambavyo unajaza baraka katika maisha yako. Na kitu cha mwisho leo naongelea kuhusu viatu. Na viatu unapovaa, hebu vaa kiatu ambacho unajua wewe kina fiti mguuni kwako, kinakutosha. Usiige tu fulani anavaa viatu hivi na wewe. Lakini hapa katika viatu, mtu wa Mungu, kwa wanawake ndugu, usisahau kuwa na viatu virefu. Sio kila siku unavaa viatu vya chini tu hivi. Yaani vya chini tu, vya chini tu. Sometimes unatakiwa ubadilike, vaa viatu virefu ili watu waone muonekano wako umebadilika, na ndivyo ambavyo inakuwa vizuri sana. Kwanza vinakupa kujiamini viatu virefu. Sio kila siku unavaa viatu ndalandala vya chini chini tu. Kwa nini, mtu wa Mungu? Basi mtu wa Mungu, asanteni sana kwa kunisikiliza. Daima tusiache kuweka mionekano yetu tuonekane vizuri. Lakini zaidi ya yote usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa wengine.